Endelee mfalme. Basi na mimi nafuatilia kwa na mimi nashukuru kwa kuweza kufika mbele ya madhabahu hii tena. Mara ya kwanza nilitoa ushuhuda lakini ukawa hujaiva vizuri. Sasa basi naona sasa hivi nimeweza kuwa natoa ushuhuda ambao kweli na nao. Sasa na mimi ni kijana ambao nimetokea wilaya ya Kahama, Shinyanga, kijiji cha Kakola. Hapa nakaribia wiki tatu sasa, nimefikisha wiki tatu. Basi nilifika kwenye madhabahu hii hapa, nilifika nikakuta kwanza mfalme amesafiri, ameenda Dar es Salaam. Nilikaribishwa na dada yangu Mama Kadado Apolonia. Basi na mimi alinipigia simu, na mimi nilikuwa ni yani mtu wa ganja, yani nilivyokuwa uraia. Sasa kuna tatizo ambalo limetokea la kitaifa. Kuna madawa ya kulevya, mwangalie sana watu wenye vijana kwenye familia zenu. Kuna slow poison tofauti na bangi kabisa, ambayo yale madawa mtu kiwatumia yanaweza kukuathiri tena usiweze kutibiwa kabisa, ukaendelea vibaya tena unakufa. Basi mimi nilipofika hapa nikawa nimepokelewa maeneo haya hapa. Dada yangu yeye kwanza niliona kwenye maono alivyonipigia simu kutaka kwamba nije huku Mwanza, nikajua labda napelekwa kuna huduma ambazo wanaita riabu. Hiyo hivyo vituo vya riabu ukipelekwa lazima utoe 1.5 milioni kuja kutibiwa hayo maradhi, na ukirudia kuvuta tena unakufa. Basi mimi nilipofika hapa nikaona hapa tena ndio nilikuwa nafikiri napelekwa hospitali, kumbe ni kanisani. Lakini nikawa najengwa na watumishi wa Mungu wakiwemo wakina Yohana, na nikafuatilia vipindi vya kujenga watu pale mbele. Basi nikawa nafikiri labda nitaugua sana. Hapa kuna nesi. Dadangu kaniambia hiyo, yaani unapiga dilipu au kuchomwa sindano na nesi yupo pia. Lakini yule nesi akawa ananijenga na ambaye, wewe haina haja ya kupiga sindano wala dilipu, bali tu kuna nguvu. Wewe hapa umepewa chumba, kuna mtambo fulani utakuwa unakurekebisha taratibu. Basi hicho chumba nilichokabidhiwa ni chumba ambacho wanaishi na makomando na nguvu za Mungu za ajabu sana. Nikawa nalala naona maluweluwe, vitu vingi, naona tena yale madawa tulikuwa tunatumia nakuja kwenye sahani yamejaa. Asubuhi nikawa najisikia natapika sumu usiku, nikawa nahangaika sana. Nikachukua kama hali ya wiki moja hivi, ndio ile hali kaanza kuwa inapungua pungua, nikaanza kuwa najipa na imani. Dada yangu akawa anakuja anicheki nabadilika. Isitoshe nikawa nafuatilia na semina za hapa, nilikuwa sijui maana ya Zumaridi ni nini, nikawa nafuatilia nikaelewa maana ya Zumaridi ni nini, agano la saba ni nini, nikajengwa kweli mpaka muda wa afya yangu iko safi kabisa. Basi na mimi nazidi kuwashukuru wapendwa, na nashukuru sana kwa jinsi afya yangu ilivyorudi kurudi. Mimi sikuja niko hivi. Kwanza hata mfalme alipotoka Dar es Salaam hakuamini, kwanza hakuelewa. Alikuwa anafikiri labda kutaka mtu fulani ambako labda ni kameishaisha au kamekaa tu sura mbaya mbaya tu design, lakini alipofika akawa ananiona tu amini, na mimi nilikuwa naona kwamba huyu hawezi kuamini kwa jinsi nilivyokuja. Basi sasa hivi naona mimi niko safi na nashukuru sana, na nitaendelea kuabudu jina la Zumaridi. Hata kama atakuwa nimetoka mahali hapa, nitakuwa natumia hata mawasiliano kwa ajili nitoke kwenye imani, maana nimeshapata mafunzo ya jinsi mtu uruhusiwi kutoka kwenye imani, hata uko mbali huwezi kuanguka, labda upende wewe mwenyewe.